Pentagon yakiri kombora la Iran lilitwanga kambi ya Marekani ya Al Udeid, Qatar. Katika pigo kubwa kwa heshima ya kijeshi ya Marekani, Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo Pentagon imekiri kwamba moja makombora ballistic ya Iran ilipiga moja kwa moja kambi ya anga ya jeshi la Marekani la Al Udeid nchini Qatar wakati wa shambulio la kulipiza kisasi la Teherani mwezi uliopita. Msemaji wa Pentagon Sean Parnell ameiambia tovuti habari ya Al Arabiya ya Kiingereza kwamba kombora moja la ballistic la Iran lililenga kambi ya anga ya Al Udeid mnamo Juni 23, huku mengine yakizuiwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani na Qatar. Amedai kuwa kulikuwa na uharibifu mdogo kwa miundombinu ya msingi wakati wa shambulio hilo, lakini alithibitisha kuwa operesheni hiyo ilifanyika. Mwenyekiti wa Umoja wa Wakuu wa Majeshi ya Marekani Jenerali Dan Caine alikiri baada ya shambulio hilo kwamba kitu fulani kilipita ulinzi wao wa hali ya juu na kulitaja tukio hilo kuwa la ushiriki mkubwa zaidi wa kombora la Patriot katika historia ya kijeshi ya Marekani. Kukiri huko kwa Marekani kunaashiria hatua muhimu katika uwezo wa kimkakati wa kujihami Iran, kwani kombora hilo la Jamhuri ya Kiislamu lilifanikiwa kupenya moja ya ngao imara na muhimu ya kijeshi ya Marekani katika eneo la Al Udeid, kitovu cha operation cha CENTCOM, licha ya safu za ulinzi za anga za Washington na washirika wake. Weledi wa mambo wanasema kuwa kitendo cha kombora la balistiki kutoka Iran kukwepa mifumo madhubuti ya ulinzi wa anga ya Marekani na Qatar na kutua ndani ya kambi hiyo kunatuma ujumbe wenye nguvu kuhusu mapungufu ya ulinzi wa Marekani na ufanisi wa teknolojia ya makombora ya Iran. Vile vile, walowezi wa Israeli wamempiga hadi kufa kijana mmoja raia wa Marekani katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan unaokaliwa kwa mabavu, kwa mujibu wa familia yake na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Wizara ya Afya ya Palestina imeripoti kuwa Saif al-Din Muslat, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 20 kutoka Tampa, Florida, aliuawa siku ya Ijumaa katika mji wa Palestina wa Sinjil kaskazini mwa Ramallah. Wanafamilia wameliambia gazeti la The Washington Post kwamba Muslat alipigwa hadi kufa na walowezi wa Kizayuni alipoenda kuwatembelea jamaa zake katika ukingo wa Magharibi. Binamu yake Fatma Muhammad ameandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Muslat alisafiri kutoka Florida hadi Palestina kuona familia. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilithibitisha kuwa inafahamu ripoti hizo. Mpalestina wa pili aliyetambuliwa na Wizara ya Afya ya Palestina kama Mohamed Shalabi alipigwa risasi na kufa wakati wa tukio hilo. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema walowezi wa Israeli wameshadidisha hujuma za kinyama dhidi ya jamii za Wapalestina, mara nyingi chini ya ulinzi wa kijeshi. Tutazame Gaza inahusiana vipi na janga la Srebrenica. Katika mwaka wa 30 wa kumbukumbu ya mauaji halaiki ya Srebrenica, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameandika katika ujumbe wake akisema, lau dunia ingejifunza kutokana na janga hilo, tusingeshuhudia mauaji mengine ya kimbari dhidi ya Waislamu hii leo na mara hii huko Gaza. Sentensi hii fupi ya Said Abbas Araghchi inabeba ukweli mchungu zaidi wa zama hizi. Ukweli huo unaonyesha kwamba irada ya kisiasa inayotawala dunia ya sasa imewezesha uhalifu huo kurudiwa tena na tena. Akiashiria uamuzi wa Umoja Mataifa wa kuiteua Julai 11 kuwa siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari Srebrenica, Araghchi ameitaja siku hiyo kuwa ni ukumbusho wa aibu kwa wale ambao ama walihusika katika uhalifu huo wa kutisha au kwa ukimya wao walifungua njia ya mauaji ya maelfu ya Waislamu wasio na hatia. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.